E bwana, twende tukatazame zaidi kuhusiana na taarifa mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa taarifa ambayo inamhusisha Ahmed Ally, afisa wa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pana shaka tunafahamu ya kwamba siku hii ya leo afisa huyo aliweza kuitwa chini ya TFF, shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania, hasa mara baada ya kushtakiwa na klabu ya soka ya Young African. Moja kati ya taarifa mahususi kwelikweli, twende tukaitazame kiundani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, hasa mara baada ya kuweza kujili moja kati ya taarifa kubwa kweli kweli. Ahmed Ally, afisa wa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, aliweza kushtakiwa na klabu ya soka ya Young African kwenye kamati ya maadili ya TFF kwa kosa la kusema kuwa adui namba moja wa Simba ni Yanga na adui namba mbili ni Singida Black Star. Kesi hiyo imesikilizwa jana pamoja na leo na hadi sasa maamuzi bado hayajatoka, ambapo kwa mujibu wa taarifa zinasema ya kwamba inaendelewa kutafsiriwa kiundani kuhusiana na kauli hiyo ya afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo, tunafahamu ya kwamba Alikamwe na Ahmed Ally wote waliitwa kwa pamoja, wameitwa kwenye kamati ya maadili kusikiliza kesi zao kuanzia jana na leo hadi siku ya Jumapili, ambapo pia watakwenda kusikiliza kesi hiyo, ambapo tumeweza kuona mengi ambayo yaliokuwa yakiendelea kujili katika mlolongo juu ya kesi zao ambazo zinazowakabili hivi karibuni. Bila shaka tunafahamu ya kwamba wawili hao kila mmoja ana nafasi yake katika klabu yake, huku kwa upande wa Ahmed Ally bila shaka tunafahamu ya kwamba yeye ni msemaji na afisa habari ndani ya Simba Sports Club, lakini pia Alikamwe pia ni msemaji wa Young African. Moja kati ya kesi ambazo zinawakabili wawili hao ni kuhusiana na kuonekana kwenda kinyume na maadili ya soka la hapa Tanzania. Ila nikukumbushe tu Ahmed Ally yeye ameweza kushtakiwa na klabu ya soka ya Young African, lakini pia tumeweza kuona yale yote yaliyokuwa yakiendelea behind of the scene. Nini kitakwenda ku happen hasa mara baada ya mashtaka ya hawa wawili kusikilizwa na kujadiliwa kiundani zaidi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.